Mtazamaji wa Tesha Eye, hapa tupo katika kitongoji cha Meriti kilichopo katika kata ya Iliboru wilayani Arumeru mkoani Arusha. Tumefika hapa mara baada ya taarifa ya watoto takriban 9 kuumwa na mbwa katika kitongoji hichi na kijiji hichi. Hii ni mara baada ya mbwa wengi kuzagaa katika maeneo mbalimbali katika kitongoji hichi, hali iliyopelekea wananchi hasa wazazi kushindwa kuacha watoto wao peke yao ama kuwatuma hata dukani, hivyo kuwalazimu wakati mwingine kuwapeleka shuleni na ndipo warejee katika shughuli zao za kawaida. Tumefika hapa mara baada ya mtoto mwenye umri wa miaka 3 kuumwa na mbwa hiyo jana na kupelekea majeraha mbalimbali katika mwili wake. Tumefika hapa kuzungumza na mama mzazi wa mtoto, lakini pia tumezungumza na wazazi wengine wakielezea namna ambavyo mbwa hawa waliozagaa mtaani hovyo wanavyopaswa kuuawa mapema ili kupunguza madhara kwa watoto wao. Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha na hii ni Tesha Eye.
Mtoto wangu ana miaka 3, alikuwa anaenda kunyoa, ameng'atwa na mbwa jana, Jumapili jana, kang'atwa na mbwa. Tafuta msaada, nikaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti anampigia diwani, nimeongea na diwani, diwani ananiambia yeye sio dokta. Kwanza yeye sio, kwani yeye nina uhakika gani kama yeye mimi ni mwananchi kama nimemchagua?
Jina naitwa Naomi Julius. Mtaa wetu umeingiliwa na mbwa. Ni wiki kama ya pili sasa, watoto wakitoka shule wanatuambia wanakimbizwa na mbwa. Kuna mtoto wa jirani yangu hapo aling'atwa na mbwa, ilikuwa Jumanne. Kuna mtoto aling'atwa na mbwa. Mtoto wangu akaja akaniambia kuna mtoto ameng'atwa na mbwa, wewe jirani yangu anasoma naye darasa la 3. Ameng'atwa, mwingine ameng'atwa hapa shingoni. Tumepiga simu kwa viongozi, mwenyekiti. Balozi wa huu mtaa kwanza alishafariki. Na tangu balozi amefariki hakuna kiongozi tuliyeambiwa ni balozi. Kwa hiyo labda tungekuwa tuna balozi tungeanzia ukweli. Sasa tukaenda kwa mwenyekiti. Tumeenda kwa mwenyekiti, tumekwama, maana mwenyekiti amempigia diwani, diwani ndio huyo amejibu vibaya kwamba yeye mbwa sio za kwake, mbwa hazimuhusu yeye, hahusiki na swala la mbwa. Tumeshindwa namna ya kujitetea, mbwa wanatutesea watoto kila siku. Huyu mtoto ni mdogo sana na miaka 3 huyu, hachokozi mbwa. Alikuwa anaenda kunyoa akakimbizwa na mbwa, mbwa amemngatangata hivi. Mamake ni mama, ni singomaza, anajitegemea, hana mtu wa kumsaidia. Mtoto sindano moja ni 30,000. Leo asubuhi wananchi ndio wamechangisha kupata hii sindano. Tarehe 30 anatakiwa akachome sindano nyingine. Huyu dada hana mwelekeo. Ndio maana tukaja kwa viongozi. Mtendaji tumekuja kwake, amefika mwisho kwa sababu diwani ndo aliyetakiwa kulisimamia hili swala. Apigie simu huko viongozi, madaktari waje watusimamie, mbwa wauawe. Maanake mbwa wanasemekana hawajulikani ni wanani, lakini kwa maelezo ya wananchi mbwa ni wa diwani. Ila wanasema diwani amekanusha kwamba mbwa sio wa kwake, lakini kwa maelezo ya wananchi mbwa ni wa diwani na mahali wanapolala ni shamba la diwani. Kifupi diwani alitakiwa kutusaidia, maana mbwa wako shambani kwake na anawaona na wanang'ata watoto wako wengi, wako mbwa 6 kwa sasa hivi, wako mbwa 6.
Mbwa zaidi ya 30, mbwa zaidi ya 30.
Wiki iliyopita waliua huku chini mbwa, nadhani waliwapa sijui ni sumu sijui ni nini, waliwapa huku chini mbwa, lakini huku hawakufika. Hii njia ambayo mbwa wamekaa ndo njia watoto wanaopanda kufika shuleni hapa, hakuna njia nyingine. Sasa hivi tulichoamua wazazi, unamshika mtoto mkono unamleta shuleni mpaka shuleni. Lakini sasa mzazi mwenye ajira anaenda kazini asubuhi, anawezaje kufanya hilo swala?
Watoto leo zaidi ya watoto 15 hawajaenda shule.
Na wakitoka shule nani atakayewachukua kuwaleta nyumbani? Maana njia wanaotoka shule ndio hiyo mbwa wapo.
Mama jirani nikamuuliza shida ni nini, analia, yuko na mtoto wake mgongoni. Shida ni nini? Akasema naombeni msaada, mtoto wangu ameng'atwa na mbwa. Mtoto yupi huyu hapa nimembeba? Tukaangalia mtoto kang'atwa na mbwa. Akasema mimi sina msaada, naombeni mchangie shilingi 5,000 5,000 hata 2,000 2,000 hata 500 500, mtoto aende hospitali. Tukamwambia sawa. Kwa hiyo tukajichanga wananchi pale, tukachanga hela ikafika shilingi 30,000, tukatafuta gari, tukamwomba mwenye gari, mtoto akapewa Kaloleni akapewa huduma. Mtoto amepewa huduma, bado kesho inahitajika shilingi 30,000. Sisi kama wananchi tukaamua hivi, tuje huko kwa viongozi, ofisi ya kijiji, tuje tuwaelezee. Tumekuja ofisi ya kijiji, tumekaa, tumeongea, tumeeleza mtendaji. Mtendaji amesema yeye haliwezi hili kwa sababu ameshapiga simu kuhusu daktari aje kupiga sindano, daktari amekuja, ameua mbwa sijui watatu wanne, daktari ameondoka. 17 wamebaki. Haya. Tumefika hapo, kwanza tukapita nani, tuka tumempigia nani diwani simu. Kwa maanake mbwa ni wa diwani, wako nyumbani kwa diwani. Tukampigia diwani simu kumuomba msaada. Akasema mnanijua, mlinichagua, mimi sina msaada wowote, mimi sio daktari. Tukamwambia tulikuwa tunaomba tu mchango kidogo. Akasema sina mchango, sina msaada, mimi sio daktari wenu. Ndio tukaja kuomba msaada kwa ofisi ya mtendaji. Mtendaji ametuambia tusubiri mpaka Jumatano aite daktari aje afanye tena kazi ya kuwaua. Lakini sasa issue ni kwamba mpaka ifike Jumatano watoto watakuwa wanakaa nyumbani tu. Mpaka sasa ni watoto 9. Watoto 9 na watu wazima watatu. Diwani yetu tumempigia simu akasema yeye sio daktari na hatuna la kumfanya.
Amekanusha mambo yake na rekodi yake tunao kwenye simu. Sisi tunachoomba ni hivi, watoto wetu wapo hatarini. Watoto wajaenda shule leo Jumatatu na kesho hawaendi shule na hatuna msaada wowote kuhusu mambo. Tuko tunaomba serikali tusaidie mambo ya uwawe, watoto wetu waanze kwenda shuleni. Maana hata watu wazima tukitembea na watoto tunang'atwa. Juzi kuna baba aling'atwa na mbwa akiwa na mtoto wake, ikabidi amkomboe mtoto, ile baba akang'atwa na mbwa. Tunavyoongea sasa hivi yuko pale ndani amelala. Kang'atwa na mbwa. Tena mambwa wawili sio mmoja.
Jina naitwa Maglory Samuel Mbise. Mtoto wangu anasoma shule ya Miale. Njia anayopita kwenda shuleni ni njia ambayo inapakana na shamba la huyo diwani ambaye mbwa wake wanaonekana wakilala hapo kwenye hiyo shamba yake. Sasa ilikuwa hiyo siku Jumanne ile ya wiki iliyopita, mtoto wangu alikuwa shuleni. Mimi nilikuwa nimepata msiba, nilikuwa nimeenda Moshi kuzika. Nikiwa njiani narudi nikapigiwa simu, Magilo, mtoto wako ameumia, amepata shida. Nilipojaribu kufuatilia mtoto wangu ameumia, nikajaribu kuuliza, nikaambiwa na watoto wenzake ambao walikuwa naye, wakasema ni mbwa. Waliposema ni mbwa, nilipofika nyumbani kweli nikaangalia nikakuta mtoto wangu amevimba sehemu ya jicho kwa hapa hivi amevimba. Nilipomuuliza mtoto wangu umefanya? Akamwambia mami, nimeng'atwa na mbwa, nimekimbizwa na mbwa, so sorry, sio kung'atwa, nimekimbizwa na mbwa. Kwa wale walioweza kukimbia wao wakakimbia, ikawa kila mtu akawa amechukua hatua yake. Kwa hiyo mtoto wangu yeye alivyoanguka chini, alivyoumia ndio ikawa uponyaji wake, ndio wale mbwa wakaendelea kuwakimbiza wale wengine, yeye mtoto wangu akaendelea kujinyanyua pale na kujikunguta kunguta polepole na kuanza kwenda nyumbani. Kwa mimi
Maana mambo yako maeneo ya huko kwenu. Ndio hivyo, naomba msaada wako.
Msaada wa nini? Kwani mimi ni daktari?
Hapana, sio daktari, we ni diwani.
Sasa hiyo kama ni diwani, ni mimi ndio wa kutibu watoto wanaoliwa na mbwa au ni hiyo story mnayosema mbwa ni wa diwani?
Wewe si ndio diwani wetu? Mimi sijui mbwa ni wa diwani wala sijui mbwa ni wa nani. Nimekupigia wewe kama mheshimiwa diwani wetu, tulikuchagua, naomba msaada wako, unanisaidiaje?
Kumbe ulinichagua. Unifahamu hata unasema umenichagua wala unifahamu.
Wananchi wako wote unawajua mheshimiwa?
Unapoomba msaada, nasikia eti mna kikao hapo, mwingine anasema unawajua, una nini? Kwa kujazana ujinga. Si mimi sikuelewi kwamba mnanikalia kikao kwamba diwani lazima ndio atibu mtoto au
Kwa hiyo ndo umenijibu hivyo, ndo msaada wangu hapo ama sijaelewa?
inawezekana ndio msaada wako.
Nashukuru.
Asante pia.
Tumechoka kwa kweli, tumechoka jamani, tumechoka jamani, tumechoka sisi na haya mambwa.